Comment kwenye mitandao wanasema dada yetu Maimartha umeshazeka, umbea waachie wakina Juma Lokole.
Msanii gani nikupe faili lake huyo? Nitajie au ni wewe?
Mbona faili lake?
Sio mimi, naona kwenye comment kwenye peji yako anasema ufanani.
Hapana. Mi naona wewe. Mi naona wewe.
Sio mimi dada yangu.
Wewe niambie.
Mimi na wewe damu damu.
Wewe hebu niambie.
Eh?
Nimemzaa Nyerere mimi, baba yetu wa taifa. Nimemzaa baba yetu Mheshimiwa Karume. Nimemzaa nani?
Kwani wewe na Khadija Kopa nani mkubwa?
Nimezaa mwendo kasi mie. Mimi mtoto mdogo hata miaka 40 sina.
Wacha.
Aswa. Ndio.
Kwa hiyo wewe na Rashida wewe mdogo.
Sasa usinilinganishe. Si unaona mambo yangu? Wewe mwenyewe nilivyo.
Uko 6.
Mi sijui. Ila tu jua mimi mke wa mtu.
Tunalijua hilo dada Mai.
Ndio, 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 ndio.
Okay, Mai, ili hapa nisipolizungumza mashabiki wanaweza wasijisikie vizuri kwa sababu limetokea kama wiki mbili hivi au tatu zilizopita, lakini lazima nikuulize, kuna hili la ndoa ya Ali Kamwe kuvunjika, ndugu yangu, ni kweli ndoa haipo?
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Kweli. Na yule binti tayari amesharudi kwao na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi handsome boy wetu wa Yanga Ali Kamwe. Lakini yaliyotokea ni hayo, ni ukweli, mambo kwa ushahidi. Nikazungumza na mzee Kamwe, binti kasharudi kwao. Babu, si unajua tena nyinyi kaka zetu, wakati mwingine mnaenda kutuchagulia mawifi bado hawajakomaa. Unajua mtu kama Ali Kamwe ni kijana mwenye mshike mshike, anasimamia timu yenye mashabiki ya mamilioni. Kwa lazima apate mwanamke ambaye ni msikivu, mwanamke ambaye hata Ali Kamwe akinyosha kidole akamwelekeza anaelewa. Kwa hiyo inaonekana alipendwa mpaka akapendwa tena tena, hata yale maelekezo alikuwa anayatoa ndani ya nyumba yule binti akawa hayasikii. Kwa hili Ali Kamwe hana neno. Ali Kamwe hana neno.
Talaka ngapi? Zote.
Ndi mtu kama Kamwe alishatulia. Wewe fikiria mtu warembo walivyojaa Yanga, walivyo wazuri, lakini akaenda kumchagua yule dada. Alimaanisha. Kwa hiyo nimpe pole pia Kamwe. Nimpe pole sana.
Wakaribishe na wateja wako sasa waje kufungisha, sio umbea tu.
Waje. Yaani hapa umbea mpaka asubuhi lakini hatukeshi.
Okay,
Mambo kwa
Nashukuru sana bwana.
na okay, nikurudishe kidogo hapo.
ushahidi. Nirudishe.
Kuna maneno nasema Ali ndo ameachwa, wewe unasema yeye ndo kaacha.
Alikaacha wewe. Alikaacha. Sio nataka ukweli? Alikaacha.
Sasa watu wanauliza pale Yanga kuna shida gani? Kwa sababu hata yule Abla nani, I think nani yule Abdalrazak naye ndoa yake naye iliisha hivyo hivyo.
Abdulrazak.
Wote alafu wameacha. Wale majamaa miamba. Wale majamaa Ali Kamwe na Alwatan miamba na Ngai. Wote wameacha.
Miamba
Na Ngai, yani miamba yangu. Wameacha wote. Wote wameacha. I am telling you the truth. Ndio.
na mambo ya kinge tena. I am
Kuna hili lingine nimelikumbuka.
Ndio.
Kuna Dori kama mnamfahamu na rafiki yake BFF wake alihojiwa akaanza kulia maskini ya Mungu.
Ndio.
Sasa watu wanajiuliza shida ni nini, mbona nalia wakati urafiki tu umeisha?
Jamani. Wale Dori na mwenzie Diva. Wale bwana inasemekana Ndaro alifanya namna.
Huyu mchekeshaji.
Ndaro huyu alifanya namna na ndio aliyewagombanisha. Amewagombanisha nti. Kuna wakati waliwahi kugombana, wakarudiana urafiki. Wakagombana tena, wakarudiana. This time Ndaro ndio kaja kuwasambaratisha kabisa. Lakini tusimpe lawama Ndaro. Ndaro ni kijana mdogo, bado ana vision yake. Mimi nadhani wasichana haya magomvi yao wasitafute visingizio. Wakae, waseti vizuri mambo yao, waishi vizuri.
Hamisa kweli ameshindwa kupata mzee mwenzake?
Hilo ni swali zuri. Inategemea na historia yake. Historia yake sio kuwa na wazee wenzake. Tumwache mama.
Tumwache Mama Hamisa,
Tumwache.
Okay, kuna hili hapa official naye yuko Dubai kwenye birthday yake, tunaona kuna midola tu inamwaga.
tumtunzie heshima yake. Ndio. Ndio.
Watu wanajiuliza kwamba ni huyu huyu mpaka Bridge ndo anampa hizo hela zote au kuna mwingine?
Mwacheni Nai jamani, mwenyewe ameenda kufurahi. Nai ni moja kati ya warembo ambao wanajituma, wana haso na usitake kujua wanapata wapi pesa. Though ni mfanya biashara. Yeah. Kuna wakati wanawake aina kama ile tuwape nafasi tu watuonyeshe nini ambacho wamejaliwa. Kwa yeye kuwa na Pacome ni wazi dhahiri shairi yuko na Pacome, wengi kadhaa wanatajwa. Lakini sisi tumemuona Pacome, wacha tubaki hapo kwa Pacome.
Okay, kwa Posh naye anatuonyesha mikono tuna mguu.
Kwani wewe Waposhi umjui?
Ah, hapana, hapana.
Unamjua. Unamjua. Unamjua.
Si usiki bwana. Sijui chochote.
Unamjua.
Si ndio maana nimekuuliza.
Si yule kaka.
Kaka gani?
Yule.
Yupi we?
Si yule. Anayeombaga.
Mi nataka nikurudishe bado kwa Nandy na Faima, maana kuna vingi natamani kufahamu hapo.
Ndio.
Tukitazama ukaribu wao na jinsi mambo yalivyotokea, kuna wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili. Ni kweli Rita ndio sababu? Na kama Rita ndio sababu, kwa nini Rita aliweka hadharani kwamba yeye hamfahamu kabisa Billnass, hata kuonana naye face to face hajawahi?
Wewe.
Na kaomba haya mambo yasiyopostiwe.
Amezungumza hivyo na kaomba mambo yasiendelee kabisa. Amezungumza hivyo na Juma Lokole kama sikosei.
Na kaomba sijui kitu gani cha ndani ambacho alikuwa hataki kiende mitandaoni.
Kama ameomba tumuoneeni huruma, anajua madhara yake. Tumsikilizeni.
Lakini anamfahamu kwa kumtazama na kashawahi kumuona.
Ukimjumlisha na Fahima, yule si alikuwa mteja wa Fahima.
Okay.
Nakumbuka wakati na ni rafiki pia wa Fahima. Na Rita mara kadhaa ameonekana akionekana mseksi dukani kwa Fahima. Cheza vizuri, watu wakawa wanamwambia wewe atakuchukulia Rayvanny huyo, kumbe mwenyewe Rita ana target yake nyingine.
Okay.
Alafu ni mabinti wadogo bado.
Binti mganga wake sio muongo yule.
Unaweza ukasema lakini bado mdogo, mwacheni.
Okay.
Mwacheni Rita, ni binti mdogo, bado anahitaji nafasi.
Ukute kuna ukweli hapo, ukute kuna ukweli ambao alishawahi kumwambia Faima na ndio maana Faima akapeleka kwa rafiki yake. Alishindwa kabisa kuliweka kifuani. Wanasema friji la Faima ni bovu. Eh?
Ukweli upo.
Okay.
Kuna kile ambacho na nadhani Rita anachokifanya ni kujaribu kujitunzia yeye heshima yake, amtunzie pia Nenga heshima yake, na ni jambo zuri kama ameomba, jamani, tumuache kwa sababu Nenga naye lazima aheshimiwe.
Okay.
Yule ni mume wa mtu.
Ana familia.
Wasanii nao wana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.